Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, bado tuko hapa Kibaha ambapo mwili wa marehemu Erick Kisauti unawasili hapa nyumbani kwao kwa ajili ya taratibu zitakazoendelea ili kufanikiwa kuaga na kusafiri kuelekea jijini Mwanza. Hawa ndo watu ambao wanasaidia kubeba mwili wa Erick na kufikisha ndani ambapo taratibu zingine zitaendelea.
Kutokea katika hospitali ya rufaa ya Tumbi Kibaha, na kama hivi mnavyoona ndio mwili unaingizwa ndani na baadhi ya wasanii, marafiki, majirani wa karibu.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, mwili ndo unaingia hapa ndani. Vilio, simanzi zimetanda hapa kwa ndugu jamaa, majirani na marafiki, wasanii, kwa sababu ya kifo ambacho kimetokea cha mpendwa wao mwigizaji wa vichekesho Erick. Ni mtu ambaye alitamba na vitu vingi sana katika tasnia ya uigizaji wa vichekesho na alipendwa na watu wa rika zote, watoto, vijana, wazee. Lakini sasa mwili umeingizwa ndani kwa ajili ya taratibu zingine za mpendwa wetu kuendelea, na mwisho wa tamati mwili usafirishwe kuelekea jijini Mwanza. Hii shughuli bado zinaendelea hapa msibani, na tuko na mama ambaye yeye anafanya maandalizi kwa ajili ya chakula cha mchana cha waombolezaji wote hapa msibani. Habari yako mama?
Safi tu, kwema.
Uko poa?
Niko poa, sijui nyinyi.
Pole sana.
Ah, tunashukuru Mungu, asanteni. Pole kwa wote, msiba ni wa wote, Erick alikuwa mtu wa watu. Kwa hapa sisi wote tu ni majirani, tupo kwa ajili yake.
Wewe ni jirani yake na Erick?
Mimi ni jirani yake na Erick, au naweza kusema kwamba mimi ni jirani wa mwanaye ambaye ndo alikuwa anaugua hapa kwake. Mimi ni jirani yangu, ni rafiki yangu.
Erick hapa mtaani alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ah, aina hapa tangia alivyokuja ni yupo tu kwa sababu alikuja kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo tukawa naye, kwa sababu mtu labda matembezi au nini, alikuwa tu akikaa sehemu moja, basi ni kwa sababu tu ya ugonjwa.
Namna ya vichekesho vyake labda mtaani mlikuwa mnamchukuliaje?
Ah, kwa kweli mimi Erick nimeanza kumjua yani tangia yani nipo shule ya msingi. Yani nilikuwa ni mtu wa kumfuatilia sana. Sana sana. Yani yule kaka hapana. Yani pigo sana.
Kwa namna ambavyo hali ilivyo hapa msibani, ni kitu gani kwa sasa kinaendelea?
Hapa sasa ni tunaendelea kwa ratiba tu ya mapishi. Mida saa 8 wanasafirisha kuelekea kwao.
Mwitikio wa watu hapa labda kuja msibani, wewe kwako unaonaje?
Na ni wengi sana kwa sababu Erick ni mtu anayefahamika. Kwa hiyo kwa hapa huku kwa sababu alikuwa sio mkazi sana wa maeneo haya, lakini watu wanamjua wengi. Kwa hiyo kila mtu akisikia taarifa zile kwa Erick ni amefariki, wanatembeza picha yake, kila mtu anaguswa, lazima aje.
Watu wa mtaani wamejitokeza kwa wingi labda?
Sana. Wengi sana. Yaani tangia jana tuliposikia taarifa za msiba, yaani kila mtu atakayesikia lazima amwambie na mwenzie ili wote tuje tushiriki. Yaani kila mtu akimwambia Erick amefariki, kila mmoja kwanza kavi anakataa. Kwa hiyo inabidi aje ili aje ashuhudie ni kweli, maana alikuwa ashamzushia tayari kufa. Kwa hiyo mtu anakuja kuhakikisha kweli ni Erick amefariki. Yaani watu wamepigwa sana na bodi. Yaani
Una kipi cha kuzungumza labda na Watanzania wanaokuona, kwa sababu wewe ulibahatika kuonana na Erick, labda ulibahatika kuzungumza naye, unaweza ukawaeleza kwa Erick ni mtu wa aina gani?
Erick ni mtu wa watu. Yaani hakuna mtu asiyejua Tanzania nzima. Hakuanza kuigiza jana wala juzi, licha ya uigizaji wake, lakini Erick ni mtu wa watu.
Asante mama, endelea na mapishi.
Asante.
Wanaharakati TV.